Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa ameyazungumza ni kuhusiana na kutolea ufafanuzi wa ile mijadala iliyokuwa ikiendelea mitandaoni kuhusu swala la wasanii Anjella, Killy pamoja na Cheed ambao walikuwa wamesainiwa katika record label ya Konde Gang. Lakini si hivyo tu, akagusia pia hata lile vuguvugu ambalo lilikuwepo la chini kati ya Rayvanny pamoja na bosi wake wa zamani wa record label ya WCB Diamond Platnumz. Hii yote imekaaje? Tumekuwa tukiona mitandaoni ikiendelea mengi ya kwamba hawa wanadaiwa fedha nyingi ili kuweza kuondoka katika record label ambazo tayari walikuwa wameshatangaza hawako tena kufanya kazi pamoja. Tumsikie katibu akitufafanulia kuhusiana na haya.
Sasa unaona, hii ndio muhimu sasa wa Baraza la Sanaa la Taifa kuwepo, kwa sababu la sivyo hawa watu wangeishia mahakamani na kazi zao zingepotea na biashara zao zingepotea. Lakini baba, mama, mlezi wa taifa hili, Baraza la Sanaa la Taifa, tupo, na ndio raha yetu sisi kwamba na ukija hapa tunakutambua rasmi, tutawasaidia ili mwezi. Lakini kwa taarifa fupi tu nitumie wasaa huu kuwaeleza kwamba Harmonize na wasanii wale wawili wameshamalizana vizuri, na wasanii wale wawili akina Cheed wanaendelea na maisha yao. Hasa hilo la Anjella ni swala jingine ambalo kama nasema kwamba likifika mezani nalo tutalishughulikia. Lakini pia nachukua fursa hii swala pia la Harmonize na Diamond pamoja na Rayvanny, na lenyewe lilikuwa kubwa. Najua waandishi wengi hamkujua limeendaje, lakini sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumelisimamia vizuri, na ninatangaza rasmi kwamba nao jambo lao tumelifunga, na Rayvanny anaendelea na maisha yao na Wasafi nao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo wasanii wetu wana furaha, kila watu wanafanya kazi zao kama tunavyotaka kama Baraza la Sanaa la Taifa. Hakuna ugomvi, tunazungumza, wanaendelea. Kwa hiyo Rayvanny anafanya kazi zake freely now. Jambo lao tumelifunika, yaani faili lao limeisha, hatuna issue tena. Kwa hiyo pia niwatangazie umma kwamba haya mambo yamekwenda na yakwenda vizuri. Lakini pia haya ndiyo yanayosababisha sasa yanayotokea kuona kwamba watu wazifahamu hizi kanuni. Ikiwezekana wasanii hata kabla hujaingia mikataba na hizi lebo, ni vizuri ukashirikisha Baraza la Sanaa la Taifa kwa ushauri, sio lazima, kwa ushauri itapendeza. Na sisi kama baraza tukashauri kwamba jamani, haya mambo ya hivi au hivi au hivi. Na ndio maana tunatoa wito kwamba watu wote wakiwepo na music, wamiliki wa labels, music labels, wafanye kazi kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na baraza na nchi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa kanuni yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa.